News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Yes, of course niko na Romy 3D. Ah, Romy. Bwana, ili ni jumba au ni kanzu kali?
Hii ni kanzu Mafta.
Mafuta.
Kutoka Kanzu Land.
Kanzu land.
Yeah.
Uko na mgeni hapa, anaitwa nani?
Anaitwa Omar, he is my brother from Ghana. He is not from Tanzania. Yeah. Ni mshikaji wangu ametoka Ghana, ametaka kuja kuinvest kwenye kampuni yangu. Unajua ni mtu ambaye amekuwa akinisikia tangu huko Ghana. Sijui unanielewa. Yaani kwamba baada ya kuona kwamba sijui mambo yetu tunayoyafanya kwenye mitandao yanaenda mbali. Kwa baada ya kuona akasema bwana, mimi nataka nije ili tuwe share kwenye kampuni House of Memories, aingize mkono wake na mimi mkono wangu, tunatengeneza kampuni moja kubwa, tutengeneze mazingira ya hela nyingi Ghana, Tanzania. My boy Omar.
Yeah. Why do you look that which things make you to invest from for Romy?
One thing is that the film industry is still growing in Africa. Okay, I think Ghana and Nigeria are ahead of Tanzania when it comes to movie making. We are trying to catch up with Ghana and Nigeria, and even catch up to Netflix and
Yeah.
the whole world. So that's what we are trying to do. We are trying to invest, putting our ideas, creatives, and everything together and make it happen. Using, I'm not using, I mean working with Tanzanians. Do you understand me? Actors, filmmakers, crew, everybody from Tanzania. So it's a Tanzania thing.
Nakuja.
You get it? Yeah.
The first time when you look the work of the Romy, yeah, which things kusema yes, this is so good for Romy?
Yeah, I mean, with pictures, I saw his pictures in Ghana, for instance, okay, and I saw that this is quality work, okay. So we contacted each other on Facebook, he saw some of my works too. And then we said, let's put our heads together, let's put ideas together, and then why don't you come to Tanzania and let's make it happen.
Romy, miongoni mwa vitu ambavyo Omar ameniambia ni kwamba anapenda kwanza picha zako, lakini pia soko la Tanzania analiona kubwa sana katika masuala ya production. So tunafahamu unapoingia collaboration na mtu kuna vitu ambavyo unakuwa umejiwekea malengo. Hii collaboration katika kazi, Romy, malengo yako kwa vipi?
Unajua kwenye kitu chochote malengo ni kupata hela tu. Hamna malengo mengine yoyote katika maisha. Wewe una malengo gani? Wewe mwenyewe unanioje hapa ufanye mipango upate hela. Malengo ni kupiga hela. Kwa hiyo tunaweka hela, tupate hela. Kidogo chake, kidogo changu, tuna connect, tunafanya kitu kizuri. Lakini pia nimeona kwamba kutakuwa na faida kubwa kwa sababu unajua Watanzania jinsi tulivyo, unapokuwa umeshirikisha mtu kutoka nchi fulani kwenye biashara fulani, kwa sababu hapa ninavyokuambia nishafanya naye pia movie moja Omar. Yeah, nishafanya naye movie moja na tunaelewa tena tumefanya tena, kuna vitu hivi tunaendelea kufanya kwa zitavotoka ndio watu ambao wataelewa ni investment gani ambazo tumeifanya humo ndani kwa Omar na mimi, na tunamwomba Mwenyezi Mungu obvious tupate hela.
So far kazi yako sasa hivi inaenda kwa international. Tunafahamu Nigeria na Ghana ni wako vizuri sana katika industry ya picha Afrika kwa ujumla. So far umejipanga vipi kuingia katika industry ya ushindani? So far maana mtu kutoka Ghana kuja Tanzania, maana kaona kitu kutoka kwako. So rahisi Mghana kuja kuinvest kwa Mtanzania.
Kwanza tu nataka tu nikwambie kwanza uelewe huyu mwenyewe kwa huko Ghana he's a big artist. Kwa mpaka yeye kuniona na tuka connect kwenye mitandao katika kuzungumza, manake pia katika kutaka kuniingiza kwenye soko hilo sasa la Ghana na Nigeria, pia kuna technique anakuwa ananipa za kuweza kupenetrate tuweze kwenda. Unajua kwa Tanzania hapa mimi nishafanya vitu vingi, nishapiga picha watu wengi, mimi najua nishafanyaga filamu muda. Kwa filamu hizi nishawashuti wengi. Kwa hiyo mimi hapa Tanzania nishamaliza. Hamna mtu ambaye yani sijawahi kufanya na mtu ambaye sijawahi kufanya naye filamu. Nisha produce filamu nyingi, nisha shoot na kuedit. Kwa hizo nishamaliza. Ndio maana nataka niende beyond. Navuka border. So huyu ananipa technique na jinsi ya kupenetrate. Soon utaona tu kazi zetu kama Netflix wapi. Oh, you will see.
Okay. Miongoni mwa stories za maphotographer bana, nasikia ni watu ambao mnasumbuliwa sometimes na mabinti huwa wanawataka. Hii imekaa vipi kwa Romy?
Wanamheshimu Shishi. Unajua saizi kila mtu ananiita shemeji. Wote shemeji shemeji, kwa hiyo wanamuogopa. Atawaua, hataki masiara.
Shisha atawaua kabisa.
Atawaua, hataki masiara.
Isha kutokea mteja akaleta kidogo tafaruku dada Shisha akahisi tofauti kidogo.
Hamna, kwa sababu wateja mimi kwanza simu yangu mke wangu anashika muda wote, juu WhatsApp sijui nini, kwa hiyo wenyewe washajua kabisa kwamba Kwa hakujawahi kutokea kwaro kwa kiukweli, kwa mpaka nilivyokuwa naye mpaka leo, kwa mambo sio kuna mteja kaleta mbwembwe, hayupo huyo. Niko naye vizuri tu, tuko na wateja wangu pia vizuri.
So aina tofauti kabisa, ile shisha tofauti kabisa.
Amna shishi si anaelewa. Shishi ana
Usilete masiara, sitaki masiara na mume wangu.
Lakini kwa wateja wa kike wapunguze simu.
Wafanye kazi tu, kazi kama kazi, lakini sio mambo tena kujifanya hello baby, wewe naua mtu, sitaki masiara.
Romi, umesikia watu wanauliwa huko.
Alafu pia unajua saa hizi pia nilichokifanya zaidi, nilichokitengeneza zaidi, wao watu 16 niliowaajiri, kuna wanaopokea simu, wanaochat na mteja. So ile kwa mimi sasa hivi si get involved ile moja kwa moja ku get in touch na mteja ile straight up, kwa sababu pia napunguza hizo vitu, kwa sababu namba ile ya ofisi imekuwa iko busy sana. Kwa hiyo nakuwa tu na watu wanafanya hizo ila sasa nikiwa kwenye event sasa na mimi ndo natokea. Kwamba kwenye event kwenye nini na mimi sasa ndo natokea, lakini kwenye mambo ya in touch hata picha simtumii mtu. Ataona tu namba ya mtu ofisini pale imetuma.
Okay, Romi, soko la industry la picha Tanzania limekuwa soko kubwa sana. Ukiangalia Nigeria, leo picha zao zinaenda international. Leo hii kuna Afro Magazine ambazo zinapost na picha za Nigeria, you understand? Lakini pia industry ya videography Tanzania bado tuko chini. South Africa uko juu. Romi sasa hivi unatazamwa sana. Romi unafuatiliwa sana. So far, Romi unatanyanyua vipi Tanzania kimasomaso? As we say, tunataka tuzo moja photographer bora Tanzania.
Mimi nachoweza kuwaambia Tanzania hapa nimeshafanya vitu vingi kwa upande wa picha. Na sasa nahamia kwenye video za music.
Music video director.
Music video director. Naingia huko. Na ninavyokuambia tumeanza pia kushoot hiyo music video.
Hata leo ameshoot video ya msanii.
Msanii kutoka sisi gang.
Tutaongea.
Tuongee.
Nitakwambia hata leo tumetoa kushoot na director my brother yuko na equipment ametoka nazo huko na mimi zangu. Kwa hiyo we have a big big production. Kwa hiyo tumeshoot music video na ndo naingia huko sasa rasmi. Sijui umenielewa.
From Ghana. The money from Ghana. Yeah.
Ile story before.
Ushaongea naye.
Kantoa jasho kidogo.
Huyo.
Kantoa jasho sio poa.
By the way, me, I mean, he's good. He's doing good of the movie. Inatosha jamani. Sitaweza kuendelea.
Okay, Shilole,
Investment inayokuja ni kubwa. Watu tu wakae tayari. Video tutakuwa tuna shoot movie na harusi, sherehe, yani sisi series.
Series, talk shows, everything that has to do with entertainment. Everything that has to do with entertainment, that's what we do.
Thanks to open a big production in Tanzania.
Yes, very soon, very soon. We start one step at a time. Okay, so it's a gradual, gradual process. We are going to get there. You understand? When we've built a proper, proper industry, because we are training artists as well. We have musicians from his camp. He's managing some actors as well. Okay, so it's a collaboration thing, and we are going to get there. Trust me. We are going to get to the tops that we will move from Tanzania to the whole of Africa and probably the world as well.
How was your investment? How about the money? Which money have you investment for Romi?
That one is between me and him. Do you understand me?
Secret is
Yes, yes, so much, but it's between because we have to.
So many, so much. I told you.
Do you understand? After the movie, you see the kind of investment, because when you see the quality of the movie, when you see the production, then you see the kind of investment that has gone into the production.
Ngoja nikwambie kitu.
You get it?
Wewe unajua, wewe kwa sababu wewe pia una mambo ya kidogo ya production kwa mbali, si watu una makameramani kama hawa wanakushoot. Wewe unajua equipment bei zake, cost. Kwa huyu hayuko na drone, sijui manini amekuja nayo. Sijui umeelewa. Bado money tena ya mfukoni kwamba lazima unapotaka, kwa sababu House of Memories mimi kwa Tanzania nimeijenga kidogo sasa hivi inajulikana. Kwa unapotaka pia kuinvest lazima pia utoe kidogo. Kwa hiyo nielewe kwamba mpaka Disemba inshallah tukiwa hai tutakuja utatuhoji tena hapa, utaona vitu vingi afu utasema yes.
December. Miongoni mwa ahadi ambayo uliniahidi ilikuwa ni Novemba utaoa, lakini umekuja kufanya mapema zaidi. So inaweza ikatokea.
Haitovuka huu mwaka, kumbuka vizuri. Nikwambie mwaka hautovuka. Je, mwaka umevuka?
Sasa uliniambia Novemba.
Mimi nikwambia tu yani mwaka hatutokuja kuvuka. Yeah, inshallah.
Okay. Hivi ya mwisho la mwisho namuuliza mwisho. Okay.
Wewe unanihoji sana maswali mengi.
Suli hatujamaliza bado Romi. La mwisho la mwisho. Okay.
Miongoni mwa story ambazo zipo, kifano mtu akikwambia bwana, uwepo wa Shilole umekunyanyua kidogo kibiashara. How do you feel unazipokeaje hizo comments?
Nazipokea vizuri na nafurahia kwa sababu alioninyanyua kibiashara ni mke wangu, nimemuoa. Wao wanataka ninyanyuliwe na nani?
Waangalie vizuri la Tanzania, waambie uko proud na mke wako kwa kunyanyua kibiashara. Waambie wakusikie Romi.
Alioninyanyua kibiashara ni mke wangu, nimemuoa.
Shilole huyo huyo.
Shilole. Sasa unataka
Shilole, hongera dada kwa kumnyanyua Romi kwa biashara.
Asante.
Penzi mubashara.
Yametaradadi.
Kifacho mtu chake.
Aswa sasa anataka msifie na lazima msifie mkewe. Amshukuru mkewe. Mimi pia namshukuru mume wangu kwa kunifanya kuwa na furaha kila mara.
Romi huyo. Akikuchiti unampiga.
Siwezi kumpiga mume wangu. Hilo tunaweza kuzungumza. Hawezi kunicheat. Siwezi kumlia amini, lakini namwombea Mwenyezi Mungu asikutwe na shetani. Kwa sababu kucheat sio kuzuri. Yeah.
Okay, cha mwisho Romi kuambia vizabizabina ulisema hayawi sasa amekuwa.
Kikubwa ni watajijua tu. Watu watajijua, sina jipya lingine.
Utajijua. Dada Shilole, vizabizabina unapa neno gani?
Watajijua.
Watajiju.
Utajijua vizabizabina.
Hapa hatuachani. Hii ni ngoma isambe, yani tu hapa ndo tumeamsha. Kama ni taa ndo zimeshakuwa nyekundu, hamna tena kuweka kijani wala blue. Hapa hamna tena kuachana. Na mimi na mume wangu tumekutana tena kwa sababu kama tulivyoambieni zamani, tulikutana tukaachana. Sasa hivi tumekutana tena, hapa hamna kuachana.
Hamuachani.
Tuachani. Hao wanasema mtaachana, tuendelee kusema hivyo, lakini sisi hatuachani ngo.
Brother, can you speak tuachane?
What is Tuachani?
Tuachane means
Tuachane.
I should just say something to Tanzania?
No, hatuachani like we are together. No, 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 no remove.
no divorce between me and my wife.
Oh, okay.
You just tell them.
Tuachane. Sema hawachani.
Atuachani.
Hawachani.
No, hawachani.
Awachani.
Me and my wife.
You and your wife. Oh, okay. Okay, there won't be any divorce. They are blessed. God is going to raise them to the next level. And just watch that. You also pray for them because it will help them a lot to grow in marriage.
Hawachani. Okay, mimi nashukuru sehemu yako.
Oh, mbona hujamuuliza Shishi na shemeji yake?
Kwanza mnaongea vipi sisi?
Tunaongea, mimi na tuko vizuri, ndio ajui. Mume wangu Kiingereza.
Fresh kabisa.
Mimi ndio hujui.
Mume wangu anajua Kiingereza cha kuandika.
Kiukweli Omari waga tunamkimbia kuna muda.
Cha kuongea uje. Unamkimbia?
Akija hapa.
What?
Kuna muda akija hapa Shivudi, Nduki.
Omar.
Is that what?
Lakini Shilole service umeprove dadangu.
Naongea kwenye hela naongea.
Unaongea. Mimi nashukuru sehemu yenu bwana.
All right, poa bwana.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.